Mnamo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2021 tuliweza kupokea miili ya watu wawili ambao ilisemekana kwamba ni miili ya majambazi. Kati ya mmojawapo ilishawahi kutokea, walitokea kuuliwa majambazi zaidi ya watatu maeneo ya Kisongo. Mmojawapo alikuwepo akaja kuamkia hapa mochwari. Ndani ya kupigwa risasi, kumbe yeye alijeruhiwa tu kwenye mkono. Kwa hiyo baada ya wenzake kufa, naye akaact kama amekufa, alibebwa kama maiti. Lakini baada ya kusikia amefika mlango wa mochwari, alianza kujitingisha na kupiga kelele, bwana, mimi ni mzima, nisaidieni, wataniua hawa. Ndio hapo askari wakamkamata, wakampiga pingu, wakampeleka hospitalini.
Walikuja kama abiria ni wawili, mimi nikawakataa. Nilipowakatalia ndo akanipiga risasi ya shingo. Wanajulikanaga tu mtaa mzima kule kwamba kwa sababu mmoja alitoka jela hana hata mwezi. Kiukweli namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Naitwa Ungali Mteta. Na tukio lilitokea ni kwamba siku nilitoka kibaruani kupitia bomani, maana wazazi wangu mimi naishi hapa hapa Arusha. Mimi nilikuwa niko ndani, ghafla akajua ndugu yangu mmoja kaniita, akaniambia bana, kuna watu wanamtukana mama kule nje. Akasema twende, wasije wakaja wakamzuru. Akasema amefanya kitu ambacho sicho, namtukana yule mama mzee kule matusi makubwa hiyo. Ule mfupi akatuuliza wenyewe ndo mabaunza wake, akavuta bastola akawahi kunipiga mimi. Alivyonipiga mimi yule mwenzangu yeye akakimbia kimbia akaliza juu.
Yaani mtaa hapo nyumbani. Katika kuingia kuna jamaa nilimkuta ni mweusi mrefu ana macho makubwa. Mimi nilivyoingia kwa yule dada pale, dada nilimkuta amekaa na hawa jamaa. Katika kukaa na wale majamaa, yule jamaa akamwita yule mwenzake, njoo tuongee fulani, njoo tuongee mara moja. Akamwita yule mtu mwenye nani, mwenye pipe huyu nani anaitwa Majengo. Akaitwa yule ametoka tu nje. Sio walikuwa wametoka kuiba. Kwa hiyo yule walitoka kuiba, walikuwa sasa kuna kugawana hivyo vitu walivyotoka kuiba. Sasa wakaanza kubishana hapo nje. Yaani hata nusu saa haijaisha nikashangaa mara milio inaanza kulia hapo nje. Nikaanza kujiuliza ni labda ni baruti watoto wanapiga. Ule jamaa amepigwa moja akaingia mpaka ndani kwenye kochi. Ile mimi natoka nikajikuta mimi nimewekewa kichwani. Nikabidi nishikilie, ile kushikilia kuelekezea chini. Nikaelekezea kwenye mgongo, kwenye bega. Nikatandikwa kwenye bega. Nikampush yule jamaa, kumpush kaenda chini na mimi nikaanza kukimbia. Huyo Majengo. Na akaja akatoroka na lile jela shambani. Alifungwa yuko na mwenzake miaka 30. Huku mtaani anaambiaje watu mimi nimeachiwa na msamaha rais. Wewe ufungwe kweli juzi tu miaka 30 na mwenzako. Umeachiwa na msamaha rais, mwenzako mbona ameachwa kule. Mshtakiwa mwenzako. Kwa hiyo huku watu wanajua ikaachiwa na msamaha rais. Na huku kumbe anaendelea kufanya matukio yake. Mimi hali yangu mimi mkono kweli unaniuma. Nimepigwa hapo kwenye bega katokezea kwa nyuma, huku nyuma nimeshonwa. Na hapa tumeletwa hapa tukawa tunaombewa hapa hivi tumeombewa, tukaambiwa wale watafikisha hata kesho. Kesho yake naja kuambiwa wameuawa. Mambo tu kumuomba Mungu dada yangu tafanyaje sasa?
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omary kutoka Arusha.